Kazi ya Wamuchomba, unajua Wamuchomba alikuwa tayari alikuwa amesense kutolewa na mtu wa UDA. Yeye alikuwa nafikiria kwamba akikaa kwa Jubilee atashinda, lakini alipoona kwamba wananchi walikuwa wameamua na UDA ndiye akaruka. Lakini yeye ako kwa UDA kwa kichwa, lakini kwa mawazo yake yote ako nje ya serikali. Nilikuwa nimeona hata siku ile akirukia hata serikali. Yeye alikuwa na haja ya kupata tu kiti, hakuwa na haja ya kukuja kuuza sera ya Kenya Kwanza. So mimi nataka kusema jana Wamuchomba alijionyesha ukweli mtupu kwamba yeye alikuwa nje hata wakati alipoingia katika Kenya UDA. Alikuwa na roho yake, roho yake ilikuwa mbali na UDA. So wakati anaposema kwamba nifanyiwe chochote, ni yeye ajielewi kwa sababu alipanda gari bila kujua hii gari inaenda namna gani. Yeye alirukia tu UDA kwa sababu wananchi walikuwa wanasema yeyote yule ambaye hatakaa kwa UDA hatachaguliwa. So alionyesha kwamba hana roho ya kusaidia Wakenya, hana roho ya kusaidia wananchi wa Githunguri. So kwa hivyo nataka kusema ya kwamba Wamuchomba hiyo ndio maoni yake, lakini maoni ambaye nataka kuelekeza manifesto ya Kenya Kwanza nyuma, ambapo sisi hatuna haja. Wewe unaona watu ya opposition, watu wa opposition wanaunga serikali mkono, wale wengine wa MPs karibu 8 wanaunga serikali mkono. Wewe mtu ambaye kwa serikali ndani unakuja pinga serikali how? So Wamuchomba ajielewi, aelewi kwamba ako Kenya Kwanza, anafikiria ako kwa Jubilee, ile serikali ambayo ilikuwa imeng'atuka kitambo. So anataka hapa aelimishwe kidogo, na naamini ya kwamba wananchi wa Githunguri wame notice kitu hapo na tayari wame note. Kama 2027 nafikiri mimi nataka niombe tu kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza wasipunish watu ya Githunguri. Watu wa Githunguri ni watu wetu. Wacha hii mchinga hii inatoka Wamuchomba. Wacha yeye mwenyewe azunguke huko na watu yake ile walikuwa naye. Yeye anaonekana Wamuchomba kazi yake mchana kwa UDA, usiku wako kwa Azimio. So tumeona bila alikuwa anaongea bunge, yeye ni ile team ya Azimio ambayo wanakaa ndani yetu kwa serikali ili waweze hata mambo mengi wanapeana siri zetu ya serikali yetu ya UDA. So kwa hivyo nataka kusema kwamba Wamuchomba, she has to style up. Lazima Wamuchomba a style up na aende kulingana na wananchi wa Githunguri. Hii watu wa Githunguri wanaona hiyo bajeti ya jana. Bajeti ya jana unaona mambo ya kilimo imeweza kuboreshwa. Pesa mingi imewekwa kwa mambo ya agriculture. Na watu ya Githunguri ni wakulima. So wanataka unaanza kusema ati watu yangu ya Githunguri wanasema hii, mimi nataka nisimame kwa watu ya Githunguri bila wamenituma. Kwani walikutuma kwamba mbona hujasema kwamba watu wa Githunguri jana wakati walipopewa Wakenya wote ambao ni wakulima walipewa pesa ya ku upgrade mambo ya kilimo, mambo ya mifuko, mambo hayo yote pesa iliwekwa. Na yeye anasema hii pili ninapinga kwa sababu watu wa Githunguri wamenituma au wengine ambao walipitisha au kutuma na watu. So nataka kusema kwamba William Samoei Ruto aendeleze kufanyia kazi watu wetu wote bila alikuwa hapa. Hata kama opposition walitoroka kwa bunge jana, hata kama wanapinga, leta mwache wapinge, kwa sababu hacha kazi ya wa opposition ni kupinga. Hasa hii ya Kenya, kama kuna opposition wajinga katika dunia ni hii ya Kenya. Ni hii ya Azimio. In the world, the foolish opposition party in the world is Azimio. Because they always oppose even the right thing, they always oppose it. You can't, huwezi kujua ni kani mbaya, kani mzuri, yote wameweka pamoja na kusema yote ni mbaya. So tumeweka hao kama they are leading number one in the world opposition ambayo wana oppose even the right thing, wanaweka sote pamoja. So mimi nataka kusema Wakenya wawachie watu opposition, kwa sababu kazi yao ni kuoppose hata ile ya ukweli, ile mbaya, ile ambayo itapanda kikani, yote wao ni sawa. Kwa hivyo hatuna opposition katika Kenya, opposition ya kuoppose chochote. Hata umbwa akibweka wanasema umbwa hajabweka. Hata nini kifanyika anasema haijafanyika. Sasa hiyo ni opposition gani? Ambayo hapa anasema umbwa amebweka. Hiyo ni opposition ambayo haijielewi, ni mtu ambaye akili sio mzuri. So hiyo opposition hii Wananchi ambao wamechagua hawa tu ndio shida, lakini kwa sababu Kenyans wamechagua rais ambaye ni sober minded guy, ambaye nataka kuona uchumi ya Kenya imeboreka, ambaye nataka uchumi ya Kenya iweze kuendelea mbele, ndio vijana wetu wapate kazi, manyumba zipatikane, aongoze Kenya hii. William Samoei Ruto, ile MPs ya opposition kutoka Nyanza yote, hata Ukambani, wewe fanyia wananchi kazi wote, weka pesa, wawekewe pesa ya kutosha, ndio 2027 tunanyorosa hao, watabaki nyumbani. Watu ambao ni sober minded guys ambao wanaweza kusaidia wananchi wao watakuja, watachaguliwa na kusaidia watu wa Kenya. We want leaders who can change lives of the people. We don't want leaders who are always wanaweka mzigo kwa mwananchi ya Kenya. Tunataka viongozi wale kazi yao ni kuweka tu, kusukuma tu, waimbe tu, waimbe tu na wakule mshahara koti ambayo mwananchi ya Kenya ameweza kulipia. Na hawezi kuachieve anything. Kazi yao ni kwenda bunge wanatoroka. Kufanya nini, kuleta vitu mswada bunge, badala ya kupinga kazi yao ni kutoroka kwa bunge. Then hao ni bure kabisa. Wabunge ambaye hawaelewi kazi ambayo wamepewa.